Atukuzwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wema wake na fadhili zake zimekuwa nasi na tumeona mkono wake ukitulinda, na sasa na usiku kucha tumeona Bwana akitutetea na kutuhifadhi. Ya ametupa uwezo na nguvu zake, ametupa kibali na ushindi wake umekuwa pamoja nasi. Na tunasema tena majira kama haya, Bwana ainuliwe, atukuzwe na abudiwe milele. Pasipo yeye hatungeweza, mkono wake umekuwa nasi na kibali chake kimekuwa pamoja nasi. Nasema hivi, asante sana kuja na kuwa mmoja na msikilizaji na mfuatilizi katika vipindi vyetu ndani mwa Radio Fortune Africa. Asubuhi njema kabisa, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi, Mathew Ndeva ndiyo nahodha. Kipindi hiki kujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, majira yale ya saa 10 hadi saa 12. Tumetenga masaa haya mawili kujiweka mbele za Mungu. Na leo ni siku nzuri ya kupendeza tena ya kumsifu Mungu. Popote ulipo nasema asante na karibu. Bwana akulinda, akutunza, akubariki na akutende mema. Jina lake Jehova liinuliwe na liabudiwe kwa wema wake na kwa fadhili zake. Nataka tulipokea neno lake Mungu, neno la matumaini. Na bado kama bado hujapokea neno lile Mungu, nasema hivi, Bwana akulinde. Jinsi tumepetamba mitandao ya kijamii, tumeona mkono wake Mungu ukiwa nasi, na hata hivyo tunasema ndani mwa Radio Fortune Africa neema inatosha. Simama nasi tusalie hewani daima, jinsi unavyotuona hivi hewani daima, na zaidi ya yote pia simama nasi tupate upenyezo wa kufika FM. Na itakuwa ni jambo la kupendeza tena la maana sana. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Bwana akulinda, kubariki unapotuma kichache ulicho nacho, tuma, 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 simama na kituo hiki na Bwana atakubariki sana. Asante na karibu. Neno la matumaini asubuhi ya leo. Roho wa Bwana Mungu juu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili niwagange waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Baba alibariki neno lake. Roho wa Bwana juu juu yangu. Roho wa Bwana kae juu yako. Asubuhi natangaza sehemu kubwa ya Roho wa Bwana kukaa juu yako. Ikiwa Roho wa Bwana atakuwa juu yako, zaidi ya yote akupake mafuta, ili utakapotembea Roho wa Bwana awe mwalimu, Roho wa Bwana awe mwelekezi, Roho wa Bwana awe ndiyo mtetezi atakaye kutetea. Hautajitetea bali Roho wa Bwana akutetee katika safari zako zote. Roho wa Bwana juu juu yangu amenipaka mafuta ili kuwatangazia wanyenyekevu habari njema. Jehova Mungu akulinde, akupake mafuta juu ya kichwa chako. Nasema kuanzia leo watu walidhani utaparara, Roho wa Bwana akupake mafuta. Watu walidhani ya kwamba hautasonga, hautang'ara, Roho wa Bwana akupake mafuta. Mafuta ya Roho yakiwa juu yako utafaulu. Na asubuhi njema nasema katika neema ya Mungu na katika neno lake, neno linalodumu milele, Roho wa Bwana akae juu yako na zaidi ya yote akupake mafuta. Anasema jambo la pili, kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Natamani Bwana akupe uwezo wa unyenyekevu unapowahubiria habari njema katika huduma wako wa kila siku. Pokea neema ya unyenyekevu na Roho wa Bwana akutunze katika safari ya unyenyekevu, kutenda mapenzi yake, kutenda yaliyo makubwa, kuhubiri habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Asubuhi hii njema kabisa, Bwana akutunza, kubariki, akupe uwezo wa kuendelea kuwaganga waliovunjika moyo. Najua umevunjika moyo, kuna watu wamekuvunja moyo, jamaa imekuvunja moyo, wakaribu wamekuvunja moyo, marafiki wamekuvunja moyo, uliowadhani ya kwamba ni marafiki wamekuacha katika mateso. Asubuhi ya leo Jehova akulinde, akutunze, akupe kibali, akupe uwezo, na Roho wa Bwana akae juu yako, akupake mafuta ili safari zako zote zifanikiwe, ni kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Na kutangazia asubuhi njema kabisa, Roho wa Bwana akae juu yako, akupake mafuta, akupe uwezo wa kuwatangazia habari njema wanyenyekevu, na zaidi ya yote waliovunjika moyo kugangwa mioyo zao, na zaidi ya yote kuwatangazia uhuru wao waliofungwa. Bwana afungue maisha yako, Bwana afungue tumbo lako, pata watoto.
Bwana akufungulie, pata ajira, pata kazi. Bwana akufungulie njia zako zifanikiwe. Natangaza asubuhi hii njema kabisa katika uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Pokeeni kibali cha watu waliofanikiwa, pokeeni kibali cha watu waliofunguliwa, njia zao zimefunguka na Bwana amefungua biashara yako, Bwana amefungua watoto wako, Bwana amefungua kazi ya mikono yako, Bwana amekutetea. Na asubuhi ya leo Bwana amekuinua utokapo tena uingiapo, visirani na mikosi zimevunjika, lahana zote zimeshindwa, na Bwana yu pamoja na wewe katika hali ya kufunguliwa. Wewe umefunguliwa milango ya mbinguni, umefunguliwa milango ya baraka na milango ya kujenga, umefunguliwa milango ya kuwa na shamba lako, milango ya kununua gari lako. Neema imekutosha na lolote ufanyalo limefanikiwa, maana Bwana amelituma neno lake kwa ajili ya maisha yako. Tuombe pamoja. Uinuliwe Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu popote alipo na mtazamaji, umlinde na kumtunza na kumbariki, kibali kiwe pamoja naye na ukuu wako umzingire, awe na siku ya baraka, afunguliwe katika jamii yake, atendwe mema, kiwa mgonjwa apone kwa jina la Yesu, maana wewe ni Mungu wetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunza, kubariki msikilizaji wangu popote ulipo na mtazamaji. Endelea kusimama kituo hiki na Bwana atakulinda kubariki. Nambari zetu za simu 0768001740. Popote ulipo piga nambari hiyo na itakuwa ni baraka sana. Zaidi ya yote pia simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima na tena tuwe na uwezo na upenyezo wa kufika FM 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Bwana akulinda, kubariki, akuinue zaidi. Mathew Ndeva ndio jina langu na kipindi ni Kisima cha Matumaini na neno litadumu milele. Amen and amen.